Mama leo nataka tuongelee. Nao mama ni wenye wanajifanyanga wao ndio wanajua sana. Wenyewe kila mama anakuanga mjuaji. Sijakataa. Kila mama anakuanga mjuaji kind of kiujuaji kivyake. Sisemi ati ni mjuaji kwa nini ama nini. Kila mtu anakuanga mjuaji kivyake, sawa. Lakini kuna wamama wanajifanyanga ndio, yani ndio wanajua kila kitu. Especially kwa kulea watoto. Hawa mama wanakuanga, yani si kukua, wanajionanga sababu ni wao wanajionanga. Wanajionanga wakiwa perfect mothers. Ha? Wanaonanga yani kila kitu wao ndio wanajua kulea vizuri, wao ndio wanajua kutrain watoto wao vizuri, wao ndio wanajua kuonyesha watoto wao tabia mzuri. Yani kila kitu wanaonanga ikiwa sawa sawa. Lakini kuna kitu wanasahaulingi, kutunza hii mdomo. Kuna kitu wanasahaulingi nayo. Kuchunga mdomo ama kupima maneno ambayo wanaongea. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu hiyo, kila mzazi, kila mama inakuanga ombi yake ya kwamba watoto wake watakuwa wazuri. Inakuanga ombi lake ya kwamba watoto wake watakuwa na tabia. Sijai kuta ama kusikia mtu amekaa akaomba ati watoto wake wakuwe na tabia mbaya. Sijai sikia ati mtu amepiga magoti kuomba Mungu ati mtoto wake akose kusikia, akose kutii, that is. Ha? Lakini unakuta huyu mama, yeye ndiye anaangalia, yani unaangalia kila mahali ati hawa watoto hawananga tabia, hawa watoto wamefundishwa vibaya sana, hawafundishangi tabia. Unasahau huyu mama ama huyu mzazi wa huyu mtoto, kama kuna kitu huwa anajaribu ni kufundisha mtoto wake tabia. Yaani anajaribu njia zake zote. Na watoto wengine hawaponyoki ati kwa sababu hawafundishwi tabia. Tusikizane hapo. Watoto wengine hawakui watundu ati kwa sababu hawaambiwi. Watoto wengine hawakui ati hawasikii, si kutosikia. Azini, huwezi sema yani kuna vitu zingine wanafanya kumaanisha hawajafundishwa. Hapana, hao watoto wamefundishwa vizuri sana. Tabia wamewekewa kama chakula. Eh? Wamepewa mpaka na kijiko hiyo tabia unasema hawana. Lakini unajua especially watoto kuna kuanga na katime fulani hapo wanajisikianga. Ha? Wanakuanga na wamefika ka stage kengine hapo. Hey, wanakanga kama wao ndio kusema. Lakini wewe mama na akili zako timamu, ati kwa sababu watoto wako hata hawajafika hapa teen, wako hapa chini, oda zote zinatoka kwako zinaapproviwa. Unasahau kuna kaenzi wanafika, unapenda hizo oda zina rejectiwa, my friend. Yes. Na si ati kumaanisha hujafundisha watoto tabia, hapana. Si ati ni kumaanisha hawana msingi mzuri. Msingi wanayo, tabia wanazo. Kulelewa katika njia za kimungu, au watoto wako namba. Lakini kwa sababu yako kaenzi kakifika, au watoto si ati ni kama, si hatuwezi sema hawasikii, lakini kuna ile kitu ni kama wanajifunza kufanya hiyo kitu nawaambia. Unaona? Yaani ni kama hawarespond haraka vile walikuwa wanarespond kitambo, lakini at the end of the day hao watoto wanasikia ama wanafanya, lakini we expect ile haraka, ile chap chap walikuwa nayo kitambo, ati ukitumana dakika moja tititi mtu anakimbia kwenye umemtuma. Ah ah, sasa ni unamtuma anamaliza assignment yenye alikuwa nayo ama ile kitu alikuwa anafanya, kazi zake, vitu zake, ndio sasa anaenda kwenye umemtuma. Watoto wako hawajafika hapo mama. Lakini sasa ndio unajua, oh, hawa watoto wa wenyewe, hawa watoto wa wenyewe. Acha kupoint watoto wa wenyewe. Kama wewe ni mama na uko hapo na unajaribu kupoint watoto wa mwenzako, eh? Hao watoto wako si malaika, wanalewa pamoja, yani they hang out na hao wengine, eh? Wanakaa tu na the same environment na hao watoto wengine. Kwa hivyo acha kuona ni kama wako ndio wako na tabia sana. Na kuna kitu moja enye nimekuja kunotice. Kuna watoto wanajifanyanga watoto watiifu sana wakiwa machoni pa mama zao, sababu wanajua wewe hujui kuongelesha watoto, si ndio? Lakini wakitoka nje, zile tabia wanazo huko nje, my friend, ha? Ukiambia ni mtoto wako unakataa. Ukiambia ni mtoto wako anafundisha hizo tabia unakataa. Na wako ndio unajua vile wako na tabia.
Wako ndio unajua vile wanakuanga na tabia. Ha? Ukiwa mama, chunga mdomo yako. Kuna vitu mtu haezi hapa nazo. Na kuna vitu mtu alingangi nazo. Hello? Kuna vitu mtu alingangi nazo. Sababu kama watoto, usiringe na watoto. Ah ah. Mm-mm. Mm-mm. Usiringe na watoto. Kama watoto wako wanakusikiza, kama watoto wako ni watiifu, kama watoto wako hawaonekani wakiwa na tabia, shukuru Mungu. Na uombee hata wengine unafikiria wako na tabia, at least Mungu awatransform. Lakini si kila dakika unakaa ukiongelelea watoto hawana tabia. Eh? Hawa watoto hawana tabia. Hawa watoto hawana tabia. Na wako maneno yoyote ambayo unatoa kwa mdomo yako utakuwa accountable siku moja. Najifundishe, kila mtu ajifundishe tukiongea maneno, ujue hii maneno naongea ambayo nayatoa kwa mdomo yangu, nesa ya kula mimi. Yale maneno ambayo unaongea yakikurudia, ama the same things unasema, unazipokea back. Can you? Kwa hivyo ile kitu yote unaongea, yes, sijakataa. Kuna watoto unasema, hey, hao watoto wako na tabia. Lakini hata kama unasema wako na tabia, stop involving a parent or his parent kwa hiyo tabia. Kwa sababu ni vizuri hata kusema, na huyu mtoto wake ako na tabia, naomba tu Mungu amsaidie, sababu najua mamake ako na stress. Najua mamake anapitia hali ngumu kama mtoto wake anapitia hii hali. Kama mtoto wake ako kwa hii tabia, kama mtoto wake anatembea na hiki kikundi, najua mzazi wake ako na uchungu kwa moyo. Ombea huyo mama na ombea huyo mtoto. Sababu ni uchungu sana mama akiona mtoto wake akipotea. Ni uchungu. Ni uchungu sana. Lakini wewe uko hapo. Instead hata ukue kama wewe unajua kulea sana. Hatujui unatumia njia gani kulea, hatukatai. Muombe sababu ajue kulea basi, ajue mtoto arudi njia. Sababu mtoto akipotea ni vibaya sana na ni uchungu sana kama mama. Unaona? Lakini waombee. Waombee. Wakuwe at least wakamilifu kama hao wako. Waombee wakuwe katika njia mzuri kama hao wako. Waombee wasitembee na kampani ambazo hazifai. Hello? Lakini si ati unakaa tu kila, yani maneno yenye unatoa kwa mdomo yako hata yanaudhi kama mama. Maneno ambayo unaongea kwa kutoka kwa kinywa chako yanaumiza mioyo ya wamama. Yanaumiza. Yanakera. Kwa sababu watoto ni baraka. Na watoto, mtu pewa neema ya kulea watoto. Kwa hivyo, ukiona mtoto, yani mtoto yeyote anakuanga tu katika njia ambazo kila mtu anatamani. Kila mtu anatamaningi watoto wakuwe katika tabia. Tabia ambazo ni za kumcha Mungu, tabia ambazo ni nzuri. Unaona, kuna enzi hata wanafika au watoto umewalelea kwa kanisa. Umewalelea kwa kanisa. Eh? Kwa madhabahu ndani pale, na wanajua kuheshimu madhabahu na wanajua kila kitu na sheria za madhabahu. Lakini kuna mahali inafika wanakwambia hawaendi. Utawaua. Utawafanya. Hapo imefika huwezi kuchukua kiboko wachape. Ah ah. Haijafika. Yaani huwezi wachapa. Wamepita kwa kuchapwa. Kuna ile wakati ulikuwa unasema nyumba hakuna mtu anaacha hapa, kila mtu nguo tukiendanga. Sio wanakuambia hei, si lazima unafanya msababu hujawalea. Sababu hujawalea. Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba tulee watoto katika njia za Mungu na hata wakikuwa wakubwa hawataziacha. Ni kwa sababu ya njia kama hizo. Kwa hivyo kama una kwa njia zote wafundishe njia mzuri, alafu katika njia za Mungu na hawataiacha, na waombee wote. Na wenye wana tabia unawaombea pia. Kwa hivyo nawapenda na tunazidi kuwa pamoja. Love you. Mwah, mwah, mwah.